Unanichanganya. Umetaka nikulete kwa mama mkali ama tumekuja kuhojiana? Kwa mama mkali ndo hapa, au unavyomuona mrembo ukajua ni wakishua?
Haya, wewe mwenye kichwa kikubwa kuliko mwili, umefuata nini hapa nyumbani kwangu?
Sikia bibi Ngwengo, nimemleta mgeni wenu na si vingine.
Tena leo ndio iwe mwanzo na mwisho kukanyaga katika hii nyumba. Wewe hey, rudi tena uone. Hey, baba karibu. Alafu wewe si ulishai kuja hapa na baba Ngwengwe? Ina maana umepasahau?
Ah, kumbe umenikumbuka mama?
Eh, japokuwa nimekuona mara moja, lakini bado nakukumbuka. Achana nao wao. Karibu mwanangu.
Hapana, mimi sio mkaaji.
Haya, niambie, anasemaje baba Ngwengwe?
Ah, hana usemi. Lakini mimi hapa nilikuja tu kumuulizia mama mkali. Sema huyu dogo ndo kanileta hapa.
Achana nao wao. Wewe kamwambie baba Ngwengwe, mama Ngwengwe ameamua kuondoka na mtoto, lakini mimi nitafanya kila linalowezekana niwarudishe hapa nyumbani. Mwambie asije akapaniki wala kuja kufanya fujo hapa nyumbani. Mimi nitawatafuta na nitawarudisha tu.
Sawa mama. Na vipi kuhusu mama mkali?
Namaanisha wote watarudi, mama mkali pamoja na mtoto wake. Ila yeye nimempa kama taarifa tu ili uweze kumfikishia. Umenielewa mwanangu?
Ndiyo mama.
Kuna jingine?
Hapana, mimi naenda.
Haya, karibu mwanangu.
Twende.
Twende kule.
Nani? Twende unaona aibu, macho yako yamekuwa makavu.
Twende kule. Twende kule.
Wewe kweli mtoto ulitoka kwa chumba la mama yako wewe magharibi kwa roho mbaya. Kifua kama unamwa pumu jioni. Hebu kwenda huko kaongea na wanaume wenzako kisogo chake kako na pumu mshenzi.
Tembea kule.
Sasa hela yangu utainda. Hajaamini leo kwa mdogo mdogo kama kitapilitoni. Tapeli mkubwa. Hivyo alikuwa anajiona nani? Liswekeni huko kwa sitoke mpaka milioni 15 yangu niipate pumbavu. Ajiona nani sijui yani. Wewe langu atainda. Pumbavu. Sasa kiongozi, yaani ninaomba mumbane mpaka aseme alikuwa anashirikiana na nani katika kunitapeli pesa zangu, na kama ni Chado basi limekwisha hiyo.
Kuhusu hilo ondoa shaka. Sisi kama jeshi la polisi tunafanya kazi kwa weledi mkubwa sana. Sisi tulikula kiapo kwa ajili ya kulinda raia pamoja na mali zao. Sawa sawa. Ikiwa ataamua kusema ukweli, bila shaka hili jambo linaweza likaishia hapo na mambo tukayamaliza. Lakini iwapo ataleta ubishi na kuficha baadhi ya vitu, sisi kama jeshi la polisi tuna mkono mrefu, tutafanya uchunguzi wa kutosha na sheria itachukua mkondo wake. Sawa sawa.
Sasa kiongozi, mimi nilikuwa na ombi moja, nilikuwa nataka nikazungumze naye hata kwa dakika 3 tu, yaani nikazungumze naye kidogo tu.
Kama ni kuzungumza naye, bila shaka nenda kazungumze naye.
Nashukuru sana, nashukuru sana kiongozi.
Umenipigia simu kwa lengo la kufanya biashara, kumbe ulitaka unichome kwa polisi. Safi sana.
Kwa hiyo wewe ulidhani sitakukamata, si ndivyo? Ukajiona wewe mjanja, ukajiona wewe ndio mwanaume hapa jijini, si ndivyo? Sasa sikiliza nikwambie wewe. Jiandae kuwataja wenzako wote ambao umeshirikiana nao katika kunidhulumu milioni 15 zangu na mtazilipa. Unajifanya wewe mjanja? Unaagiza mwenyewe viyoyozi na kuletea viyoyozi, unaletea mimi malingo. Unanilingia, unajifanya unajishaua eh. Unataka mzigo usitaki nataka eh. Unaletea mimi pigo hizo, si ndivyo? Sasa sikiliza nikwambie, tulia. Tulia, tulia. Yaani usalama wako ni wewe kutoa milioni 15 zangu. La sivyo utaenda kukutana na mwenzio. Wewe umepagawa, naenda kukutanisha na waliochizika. Wewe unaiga wewe. Sasa hivi hapo uamini, mipoa umeitanua tano kama sketi ya solo tena. Umebaki midevu kama uchafu samaki, fua lako limekunyanyuka juu juu, utadhani una mwapumu jioni. Kitu gani? Pigana. Wewe sio nani? Nakwambia pigana. Pigana. Wewe unataka pita, pita. Wewe si mwanaume, pita nakwambia. Pita. Mweusi kama kwa madeni, mwangalie hivi. Ulikuwa unajishaua nini wewe? Mimi nywele imekukasha galabagala. Wewe. Mimi nakwambiaje? Huu ni mziki mnene hauwezi kwa vocal wala instrumental, pumbavu wewe. Yaani utalipa milioni 15 zangu, mshenzi wa tabia wewe. Kidevu kaka Zauda. Pumbavu.
Mimi mwenyewe ni mtoto wa mjini. Nirudishieni pesa yangu. Au kama mwanangu mnanipeleka sehemu sio? Au kamu?
Wewe usinikolomee na wala usinipandishie sauti. Hapa hakuna kukupeleka kwa mama mkali bure. Labda unione ndo nirudishe hizo pesa.
Nilikwambia nipeleke kwa mama mkali, wewe ukanichukua ukanipeleka kwa mama Ngwengwe. Wewe fala, uliniona mimi mtalii au?
Sikiliza babu. Punguza tantalila, acha mapepe. Usiletee ngolo wanje. We kishanshuda nini? Mamkali si ndio huyo mama Ngwengwe babu?
Oya, msinione mimi wakuja. Ile sehemu naijua vizuri tu. Yule bi mkubwa pale, ujue ni mama mkwe wa bosi wangu. Kwa hiyo msinifanyie katoo mle hela yangu. Oya, iliziki mimi mwenyewe naitafuta kwa tabu ile ile mwanangu. Oya.
Sasa kama mama mkwe wa bosi wako, unashindwaje kumjua mke wa bosi wako?
Nilikwambia nipeleke kwa mama mkali. Sasa wewe nyumbani kwa mke wa bosi wangu umenipeleka mimi kufanya nini?
Sikia babu, acha kudeka. Huyo jamaa wako na mamkali wameanza juzi tu. Pala hapawezi kuwa ukweni kwake. Na mwambie hizo mbio anazoenda nazo suni tutachezea risasi za mgongo. Kuna mwamba mmoja kibonge mrefu ndio mume wa mama mkali na ana mashine kiunoni.
Ninaona nyinyi hatuelewani. Mmenipeleka ukweni kwa mshua kunivunjia heshima, si ndio? Na huyu mtu ninayemwongelea hapa, nyinyi hamumjui na sio wa kuchezewa hata kidogo. Wewe mbu, naomba pesa yangu kabla sijakitimua sasa hivi hapa.
Isogeze kinyesi nikumwage chini.
Ah! Ah!
Wewe vipi? Mbona hujalala mpaka sasa hivi?
Yaani kaka, wewe acha tu. Yaani leo nashindwa kupata hata usingizi.
Kwa nini?
Yaliyotokea ni makubwa. Wakati nipo kwa wifi, kidogo anifie mikononi mwangu kama marehemu baba. Yaani isingekuwa kujikaza kidogo tu, hata jioni isingefika. Ungesikia taarifa za msiba.
Haya, tatizo kubwa ni nini lililomtokea?
Waligombana na kaka, asa yeye akachukua maamuzi ya kunywa sumu.
Udishani. Sasa mtu anakunywa sumu afu upo naye bado unamwachia?
Kaka Ima, ina maana mtu anywe sumu mimi nimwachie? Nahisi wakati napeleka chakula tayari alikuwa ameshakunywa. Maana nilimkuta peke yake, kaka alikuwa hayupo.
Sasa wewe umejuaje kama amekunywa sumu?
Tulipofika hospitali ndo tuliambiwa. Yaani Kaima, nilijua ni yale yale yanaenda kutokea kama yaliyotokea kwa baba. Yaani hadi povu lilikuwa lishaanza kumtoka.
Lakini amepona?
Ndiyo, nilimwahi. Japokuwa mpaka anaondoka hospitali alikuwa bado hajazinduka.
Aisee, kweli Mungu yupo. Ila mimi siku ya leo nilikuwa busy sana kuhangaikia zile pesa nilizodhulumiwa. Lakini ninachomshukuru Mungu, nimemtia mkononi yule jamaa.
He? Umeenda kumkamata?
Ai. Dishani mie tena. Sasa atawataja wenzake wote walioshirikiana nao kwenye mpango. Wewe tulia tu Dishani. Mimi acha ngoja kwanza nikapumzike.
Shemeji, kwema?
Sio kwa mambuzi. Hivyo una akili kweli?
Kivipi shemeji?
Sio kivipi. Hivi uliyofanya jana unayajua au unajizima data? Au kwa sababu una mwingine wa kuliwaza eh? Huyu mwingine unamuona wafo eh? Kwa nini umempiga mdogo wangu mbuzi? Wewe umemuoa yule?
Au umejiona unaweza kumfanya chochote kwa sababu unajua hamna mtu wa kumsaidia eh?
Ah, shemeji. Mbona mimi sijui unazungumzia jambo gani?
Oya, usitaki niongee kwa vitendo mpaka ujue dhamira yangu ilionifanya nije hapa. Unanipigia mdogo wangu mpaka unamtoa mimba. Kama ungekuwa uitaki ile mimba, si ungemwambia tu? Mbuzi, unanitakia nini wewe?
Shemeji, mimba imetoka? Kitu unachokiongea walai mimi hata sikijui. Natoka jana usiku nampigia mdogo wako, simu zake hazipatikani kabisa.
Mbuzi, mbuzi, usinifanye mimi mtoto mdogo. Umenishindisha usiku kucha hospitali kwa sababu yako ujue. Ina maana dogo ni chizi eh? Hajui nani aliyempiga.
Okay, shemeji, punguza jazba. Naomba twende tukamwone mke wangu.
Nadhani umetumia usiku wote kulala, kutafakari, lakini na kujifikiria pia. Nipo hapa kuzungumza na wewe sio kama askari anayezungumza na mtuhumiwa. Nipo hapa nazungumza na binadamu mwenzangu. Sawa sawa. Huku sero sio kaburi, kwamba ukiingia kaburini basi ndio mwisho wako umeishia hapo. Unaweza ukaingia humu ndani, lakini kutokana na uzalendo wako na ukweli wako ukatoka na mambo yakaisha. Sasa kwa nini tusizungumze haya mambo yasiwe mengi sana? Tatizo ni nini? Nimechukua jukumu hili la kuja kuzungumza nawe kirafiki baada ya kuona hili tukio namna lilivyokaa. Kwa nini uliamua kutoa kazi watu wakakufungia viyoyozi na bila shida yoyote ukatoa hela ili kazi ifanyike, lakini baadaye unakuja kubadilika kwamba hautaki tena? Sasa unaweza ukaniambia kwamba nini tatizo na kitu gani kilichotokea mpaka ikawa hivi?
Siwezi kuongea chochote kile, labda mwanasheria wangu.
Ni kweli sheria zinaruhusu na ni haki ya mtuhumiwa pale ambapo anahojiwa kutaka msaada wa kisheria wa mwanasheria au ndugu yake yoyote awepo akiwa anachukulia maelezo. Lakini mimi nilikuja kuzungumza hapa kutaka tu kwamba labda kuna namna yoyote hili jambo tunaweza tukalimaliza hata mambo yasifike mbali, kwa sababu nikijaribu kuliangalia sioni tatizo kubwa sana. Kosa la kwanza ni kumteka mtu lakini na kumtishia bastola. Lakini kosa la pili ni kuingizia kampuni hasara ya milioni 15. Sasa huenda labda ukawa kidogo na tatizo kwamba unawezaje mtu kutoa oda alafu ukaamua kukanseli, lakini ni pesa yako hiyo hiyo, alafu ukaamua huyu mtu kumteka, unaenda kumtishia bastola. Huenda kuna kitu hapo katikati, na kama yupo mtu anayekushawishi au kukushinikiza ufanye hivyo vitu, ni bora tu ukawa ni mkweli kumtaja huyo mtu, haya mambo yasifike mbali. Tuna kanuni moja tunasema tii sheria bila nini? Bila shuruti. Yani hapa ushurutishwi, yanatakiwa useme mwenyewe.
Nimesema siwezi kuzungumza chochote, asubiriwe mwanasheria wangu ndo atazungumza vyote.
Basi sawa, mimi nadhani nikuache.
Nilikuwa naomba msaada kidogo, naomba unisaidie simu yangu niweze kuwasiliana na ndugu zangu ili wajue kama niko hapa, kwa sababu na imani watakuwa na wasiwasi sana.
Sawa, wala hamna shida.
Baby, ni nini kimetokea mpaka mimba imetoka?
Dada, yaani ndio umeenda mpaka kwa mbuzi, kwani nimekwambia ukamuite?
Sijaenda kumuita. Nimeenda kumpa vipande vyake. Yaani haiwezekani wewe ujitolee umbebee mtu mimba alafu akufanyie yote haya.
Dasu, sikukwambia kama ni mbuzi. Nilisema kuna mtu kanipiga.
Sasa mimi hujanielewesha. Mimi unavyoniambia mwanaume wangu amenipiga, najua mwanaume wako ni mbuzi.
Dada.
Kwa hiyo mimba imetoka.
Ndiyo mbuzi, samahani.
Na ni nani aliyekupiga?
Mimi sijapigwa mbuzi. Sema dada tu amechanganya mada.
Niambie ukweli. Toka jana usiku na kupigia kwenye simu yako au patikani. Sasa kama usiku mzima ulikuwa hospitalini na mimi sina taarifa yoyote ile, una maana gani? Ni kweli umepigwa na huyo bwana wako. Sawa. Nashukuru mamangu. Nashukuru sana. Na Mungu akubariki.
Sasa Dasu ndo umefanya nini sasa?
Mimi ungeninyoshia maelezo moja kwa moja. Dada, nimepigwa lakini sio na mbuzi. Sasa wewe umeniambia nimepigwa na mwanaume wangu. Mimi mwanaume wako namjua nani? Si mbuzi au? Ah, mimi sio kosa langu.
Nisikilize ba mdogo. Matatizo aliyojitafutia Ima safari mimi sihusiki. Nimejitahidi mara ya kwanza nimemtoa kwenye msala, safari kaingia tena kwa miguu yote. Utajua wewe ba mdogo na mwanao. Nimepigiwa simu na yule jamaa aliyemteka Ima, ameniambia yupo kituoni na amepelekwa na Ima. Ima anadai milioni 15 zake. Ba mdogo, hivi kuna pesa anayodai Ima? Hivi anajua vita anayoanzisha? Anaweza kuizima kweli? Na vipi kule kituoni akijua kuhusiana na hizi biashara? Ba mdogo, kundi analochokoza mwanao utamkuta mtaloni amepigwa risasi. Siendi kokote. Mimi mwenyewe nina matatizo yangu kibao. Mke wangu anaumwa, anauguliwa. Yaani nina matatizo kuliko huyo Ima. Ya, siendi kokote. Msinihusishe, sikuwepo na sijui kitu wowote.
Kama ukumaanisha ni bora usingeniambia, maana neno la kupenda pia lina maana kubwa moyoni mwangu.
Ima yuko wapi?
Yupo ndani.
Ima! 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 Namba ndogo. Ba mdogo, unanipiga nimekosea nini?
Nakupiga kwa sababu ni mfalme mjinga usiyekuwa na maono. Unataka kufa au kuwa kilema wa maisha?
Ba mdogo, nimefanya nini kosa langu mpaka unanipiga?
Kwa nini umeenda kumkamata na kumtia polisi mtu ambaye umeshamalizana naye? Una kipi unachomdai wewe?
Kanidhulumu haki yangu ba mdogo. Nimedhulumiwa milioni 15. Mimi sio mjinga ba mdogo. Ameagiza viyoyozi afu anikatalie. Mimi siwezi kukubali ba mdogo.
Kelele Ima! Unadhani yule mtu ni mjinga? Yaani akupe shilingi milioni 15 alafu aombe arudishiwe, wewe uone kwamba anakudhulumu? Tumia akili zako vizuri. Kama ungekuwa na huo mzigo wa ice, ungempa basi. Sio unaenda kumnunulia ma AC. Amekwambia anataka AC yule. Kwa hiyo Chado kumrudishia yule pesa zake, wewe unamuona mpumbavu? Unafikiri kati yako wewe na Chado nani anaijua vizuri ile ofisi na bidhaa zake? Hebu nenda kafute haraka ile kesi.
Yaani kama huyo Chado ndo simuamini kabisa. Na uhakika kabisa Chado anashirikiana na yule jamaa kuniua mimi kibiashara. Hivi unajua mwanao anachukua wateja wangu na kufanya nao kazi nje ya kampuni?
Kama ukumaanisha ni bora usingeniambia, maana neno la kupenda pia lina maana kubwa moyoni
Sasa nataka uniambie, umeanza kufanya biashara?
Mimi sio mbwa.
Unasema?
I'm not a dog. Nataka kufanya maisha yangu. Hakuna yeyote ananipenda. Sio wewe, sio mzee Mbonde.
Umekuwa sasa eh?